Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini na karibu tena. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura ametetea shughuli za uzinduzi wa miradi iliyokwama na Rais William Ruto, baadhi ikiwa miradi iliyozinduliwa wakati wa utawala uliopita.
Mwaura amesema kwamba uzinduzi wa baadhi ya miradi hiyo unaendana na kujitolea kwa rais kuwajibika.
Rais amekuwa akishutumiwa na baadhi ya watumizi wa mitandao ya kijamii ambao wamedai amekuwa akizindua upya miradi iliyokwama au ambayo haikuwa imekamilika.
Katika taarifa yake ya kila wiki, msemaji wa serikali Isaac Mwaura ameweka rekodi bayana kuhusu shutuma kutoka kwa baadhi ya watumizi wa mitandao ya kijamii kwamba rais analenga kuwahadaa Wakenya kwa miradi isiyokuwepo. Kwa mujibu wa msemaji huyo, rais analenga kuzingatia ukweli wa kiapo chake cha kuwajibikia Wakenya.
Commencing of a project, the launching of a project that has been stalled, and the completion of a project or commissioning. I think the whole idea is if a project is stalled and it is relaunched, there's nothing that is as noble as that. In fact, it is the greatest extent of accountability. And of course, if then that was something that, for example, the president did when he was deputy president, he's just keeping the promise because he's now the commander-in-chief and the head of government.
Kuhusu uzinduzi wa miradi inayodaiwa kuzinduliwa awali wakati wa muhula wa serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Mwaura alisema serikali huchukua hatamu kutoka kwa serikali tangulizi ili kuwahudumia Wakenya.
Projects stall because sometimes we have had very serious budgetary challenges because of the huge public debt. So when you see His Excellency the President making sure that that which had been started is actually moving on, it clearly means there's every intention to ensure that that project is completed and it serves the purpose upon which it was conceived for.
Kuendana na agizo la rais kwamba waliotimiza umri wa miaka 60 wanafaa kuondoka kutoka kwa huduma ya umma, msemaji huyo amesema serikali inalenga kupata nafasi za ajira 8,000 mwaka huu na nafasi 46,000 katika kipindi cha miaka 5, huku vijana wakipewa kipaumbele.
Some 39,360 civil servants are expected to retire from this service in the next 5 years based on the June 2024 payroll. This is in addition to 7,477 officers who have retired between 13 September 2023 and 30th June 2024. These officers are from state departments, county executives, and county assembly.
Mwaura pia alitumia fursa hiyo kuondoa hofu kuhusu mkanganyiko katika usajili wa vyuo vikuu kutokana na mfumo mpya wa ufadhili, huku Wizara ya Elimu ikitoa nafasi ya rufaa kwa waliosajiliwa kwa kundi la ufadhili lisilofaa hadi mwezi Disemba. John Jacob Kuria, Darubini.